Hello ladies and gentlemen, it is Bino Media again. Today I'm going to talk about you. Tunaenda kuongelea mambo ya muhimu, mambo ya msingi, namna vijana wanavyoweza kunufaika katika uwekezaji kwenye ufugaji wa samaki na namna jinsi Mama Samia alivyoweza kuwawekeza vijana kuwawezesha namna ya kupata mikopo ya BBT kwa ajili ya kuweza kunufaika wao na kunufaisha nchi kwa ujumla. Vijana wa BBT wamenufaishwa na Mama Samia ili waweze kumove au waweze kujisaidia wao kama wao pasipo kutegemea ajira. Hii inawasaidia wao waweze kuwa mentorship na akili zao vizuri, waweze kujielewa, waweze kujua kwamba we are still young, lazima tu fight ili tuweze kutengeneza future, tuweze kujenga heshima ya kesho ambayo itatufanya tuweze kufikia malengo na kuweza kufika sehemu ambapo tunastahili. But na as you know, nowadays vijana wengi wanategemea ajira na fursa mbalimbali. So kitu ambacho Mama Samia ameamua kuja nacho sasa ni kuamua kuwapa vijana mikopo. Na ndio maana waziri wa vijana Mr. Joel Nanauka anapambana sana kuweza kuwezesha vijana katika njia mbalimbali ili waweze kujipambania wao kama wao na kuweza kupata zile pesa, waweze kuwa na miradi binafsi ambayo itawasaidia wao kuweza kumiliki their own company na wao kama wao ndio wamiliki wa hizo business na waweze kusuccess, waweze kufikia malengo. So guys, vitu vya msingi vijana ni lazima tupambane. Hamna mafanikio ambayo yanakuja hivi hivi. Ni lazima uhakikishe kile kidogo unachokipata au kidogo unachopewa, you should make it to be a big deal to your mission and your success. Welcome Bino TV Media, tupo available, tunaendelea kupa burudani mdogo mdogo, endelea kuenjoy na mimi, endelea kufuatilia kipindi changu. Zewe unavyozidi kufuatilia ndio unavyozidi kuenjoy Bino TV Media. Kwa hiyo kama TV Media we are available to all digital platform. What world is watching.